Maajabu ya dunia yanapatikana katika mambo mengi yanayotokana na uumbaji wa vilivyomo. Yapo yale yanayotokana na uso wa dunia, yaani milima, mabonde, miamba, maporomoko, mito na maziwa. Lakini bado haitoshi kuishia hapo, kwani maajabu yapo hata katika uumbaji wa viumbe hai kama mimea na wanyama. Na leo nashirikiana na wewe katika kuangazia maisha ya wanyama adimu na wakubwa kupata kutokea katika dunia hii. Imezoeleka kuwa wanyamapori wanaotawala misitu ni pamoja na chui, simba, faru, nyati na tembo. Hii inatokana na ugumu wao katika kuwawinda pamoja na ubabe wao dhidi ya wanyamapori wengine. Lakini je, umewahi kuwaza japo aina kadhaa za wanyama ambao wamepata kutokea miaka kadhaa iliyopita katika hii dunia lakini kwa sasa hawapo? Leo tumtazame mnyama ambaye alipata kuwepo duniani takriban miaka milioni 66 iliyopita, ambaye anajulikana kwa jina la dinosau. Je, dinosau ni mnyama wa aina gani? Nimekutana na Dr. Elgidius Ichumbaki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya uchunguzi wa mambo ya kale, naye anaeleza kuhusu mnyama huyu.
Dinosaria kimsingi tunasema ni mnyama mkubwa sana ambao ameishi miaka mingi sana zaidi ya milioni 60 na kurudi nyuma, lakini ni mnyama ambaye uzito wake ilikuwa ni kati ya tani 7 na tani 10, na kwa sasa hivi ni mnyama ambaye hayupo tena, amepotea.
Tanzania inaelezwa kuwa imebarikiwa na wanyama mbalimbali tokea zamani. Wanyama hawa wamekuwa wakiishi porini na historia inaonyesha binadamu wa kale alikuwa anaishi na wanyama katika misitu mbalimbali. Uwepo wa wanyama hawa nchini ndio kimekuwa kichocheo kikubwa cha kuvuta watalii kuja katika mbuga na hifadhi mbalimbali zilizopo nchini kama vile Serengeti, hifadhi ya Selous ambayo inashika nafasi ya pili kwa ukubwa barani Afrika, bila kusahau hifadhi ya Ngorongoro ambayo inatajwa kuwa bustani ya Eden ya Afrika. Lakini pia hifadhi hii ipo katika maajabu saba ya dunia kutokana na binadamu kuishi pamoja na wanyama. Pengine mtazamaji utakuwa unafahamu ama ufahamu kwa undani kuwa dinosau mkubwa zaidi duniani alitokea Tanzania. Dr. Elgidius Ichumbaki anakiri kuwepo kwa mnyama huyo hapa nchini hapo zamani.
Ndiyo, kuna masalia ya huyo mjusi tunayemuita dinosaria ambaye aligundulika eneo linaitwa Tendaguru mkoani Lindi, Tanzania, miaka ya nyuma kidogo, na kipindi hicho nchi ilikuwa chini ya utawala wa Wajerumani kama wakoloni, na waliweza kuokota mabaki visukuku, kwa Kiswahili tunasema visukuku, mifupa ya mabaki ya huo mnyama na kuweza kuyanganisha, na mpaka sasa hivi mabaki hayo yako kwenye nchi ya Ujerumani ambako yanahifadhiwa na watu wanaenda kuona wachache wachache.
Pengine wengi watakuwa wanajiuliza ni kwa nini mifupa ya dinosau ilipelekwa katika makumbusho ya Berlin nchini Ujerumani na sio kuwekwa katika makumbusho ya taifa ya Dar es Salaam.
Wakati mifupa hiyo inagundulika nchini Tanzania, Tanzania ilikuwa chini ya ukoloni wa Wajerumani. Kwa hiyo na kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni sehemu ya Ujerumani, na kwa utaratibu wa sheria wangeweza kuhamisha kitu chochote kutoka hapa kwenda Ujerumani kwa sababu ilikuwa ni nchi yao kipindi kile. Sasa walipeleka Ujerumani katika mamlaka waliokuwa nayo, lakini ilikuwa ni katika hali nzima ya kuweza kuhifadhi visukuku na masalia ya huyo dinosaria kipindi hicho. Tukumbuke kwamba dinosaria wa kipindi kile aliyepatikana Lindi ilikuwa ni ushahidi wa kipekee ambao haukuwa unapatikana mahala pengine popote duniani. Kwa hiyo zilitakiwa kufanyika jitihada za kipekee ili kuhakikisha masalia hayo yanatunzwa kama ambavyo inatakikana, na kwa sababu Ujerumani kipindi kile ilikuwa imeendelea ukilinganisha na sisi, walikuwa na miundombinu imara kwa ajili ya kuhifadhi masalia hayo. Uzuri ni kwamba mpaka leo bado wanahifadhi, na nchi ya Ujerumani haijawahi kukana kwamba hatuna masalia ya Tanzania, wanayo, na nina imani kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Ujerumani bado zina majadiliano namna bora ya kuweza kurudisha masalia hayo na ya kuhifadhi ili vizazi vya sasa na vizazi vijavyo viweze kuyaona na kusimulia historia iliyokuwepo miaka mingi iliyopita.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Sky News, ugunduzi wa wanasayansi katika maabara iliyopo Utah nchini Marekani umethibitisha kuwa mifupa ya dinosau imepatikana tena huko bara la Amerika ya Kaskazini, Asia Mashariki na Ulaya. Je, hii inaashiria kurudi tena kwa mnyama huyu au la?
Kama kitu kimekwisha kwa mnyama huyo, hawezi kutokea tena aina ile ile.
Yatakuwa ni maajabu ya hali ya juu. Na labda niweke sahihi, kilichogundulika huko Argentina ni masalia ya huyo dinosaria, sio dinosaria mwenyewe, ni masalia. Kwa maana kwamba tuseme kipindi ambacho huyo mnyama halikuwepo, kipindi kile hakuwa tu Tanzania, bali alikuwa na maeneo mengine tofauti tofauti ikiwepo huko Argentina, lakini pia Israeli. Kwa hiyo yale masalia ambayo yalipatikana huko Argentina yanatuonesha kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa sana kwamba dinosaria wa aina ile alikuwa amesambaa maeneo tofauti tofauti ya dunia na si Afrika pekee.
Wengi wanajiuliza, je, kutoweka kwa baadhi ya spishi ya wanyama au jamii ya wanyama ni jambo la asili au husababishwa na nini? Kwa mujibu wa mtandao wa The New York Public Library Desk Reference, kwa muda mrefu katika miaka 300 ambayo imepita, kiwango cha kutoweka kwa baadhi ya jamii za wanyama kilikuwa karibu jamii moja ya wanyama au spishi moja kwa mwaka. Kwa sasa kiwango cha kutoweka kinachosababishwa na wanadamu ni angalau mara 1000 kuliko cha awali. Imeelezwa kuwa kisababishi cha ongezeko hilo la kutoweka kwa wanyama ni shughuli za binadamu ikiwemo uwindaji holela wa wanyama, ongezeko la watu na utafutaji wa makazi pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi.